Baada ya kuendesha huu mradi karibu mwaka na nusu sasa hivi, tumeweza kugundua kwamba kuna changamoto na kuna fursa. Lakini naweza nikatamka kwa furaha kwamba serikali yetu imefanya kazi kubwa sana kuziangalia zile changamoto ambazo tumezigundua. Kwa mfano, kulikuwa na changamoto mojawapo kubwa sana ambayo ilikuwa ni swala la ukiritimba katika kuandikisha biashara na kuzirasmisha. Hilo wamelifanyia kazi. Pia taasisi kama idara ya serikali kama TBS ambayo inahusika sasa kuvipa vibali zile bidhaa zinazozalishwa, na wao wamepunguza sana ukiritimba kwa ajili ya kuweza kuandikisha bidhaa zetu tuweze tukauza katika masoko ya nje. Lakini pia kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya watendaji wa serikali na taasisi ambazo zinasaidia wajasiriamali. Structure ya kuendesha huu mradi ni kwamba tunakuwa na mafunzo, wanakuja kwa pamoja darasani, na haya mafunzo tunayofanya Dodoma ni ya awamu ya tatu. Katika mafunzo sana sana tunachokishikilia ni kuweza kuwajengea kujiamini na kuwajengea uwezo wa kuendesha kiutendaji zile biashara zao. Na tunaleta walimu mbalimbali, na naweza nikasema kwa kujivunia kabisa wakufunzi wetu wote ni Watanzania waliobobea. Na baada ya mafunzo tunawapa kitu kinachoitwa msaada wa kiufundi. Tunapeleka wataalamu katika biashara zao kutokana na yale matatizo tuliyoyaona katika biashara. Na wakishakaa na wale wakina mama, tunaangalia wameongeza tija ya namna gani katika hizi biashara. Kwa hivyo kuna wataalamu wengine wanakwenda kule ni kwa ajili ya fedha, kuweza kuwasaidia katika fedha.
Tayari Rindam wameniunganisha na watu wa Uholanzi wanaitwa PAM ambao tayari ndani ya mwezi wa 10 wataweza kufika katika kiwanda changu kwa ajili ya kutoa mafunzo ili kuboresha sabuni yetu. Lakini pia wameweza kuniunganisha na wadau wengine mbalimbali ambao ni wataalamu wa masuala ya biashara. Kwa hiyo kutokana na mradi huu wa Waendeleze nimeweza kukutana na fursa mbalimbali. Na kwa sasa tuna uzalishaji wa sabuni umeongezeka ukilinganisha na kiwango tulichokuwa tukikizalisha hapo awali.
Nimepata manufaa makubwa sana. Imenisaidia kwa jinsi ambavyo nitakavyoweza kuongoza kampuni yangu na nimeweza kurealize ni matatizo gani ambayo yako kwenye kampuni yangu.
Manufaa ambayo nimeyapata kupitia Waendeleze hasa kwenye logistic, nilikuwa nafanya delivery mikoa kwa mikoa kwa kutumia usafiri wangu mwenyewe, lakini baada ya kufanya mafunzo na Waendeleze nimejifunza na nimeona faida ya kutumia mawakala zaidi kuliko kudeliver mzigo kwa mteja mmoja mmoja.
Wamenisaidia kuniunganisha na wawekezaji ambao watasaidia kufanya biashara na mimi. Kwa hiyo tulikaa nao kabla sijaja kwenye mafunzo, wameniunganisha na wawekezaji fulani, tumekaa nao na kesho kutwa nitakuja kufinalize nao kwenye mazungumzo ya mwisho. Baada ya hapo wamekubali kutembelea kwenye shamba langu ili tukaweze kutengeneza mpango mkakati wa kuendelea biashara, na naamini kwamba wataongeza mtaji, kwa hiyo biashara yangu itapanda.